Akitoka asubuhi anaenda kazini, ana faraja kwamba ninaye kiongozi anayetambua kazi yangu na wala sina sababu ya kuhofu lolote lile. Mheshimiwa Waziri, huu mkoa huu tumeufanyia maombi tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka jana, na maombi yameanza kujibu. Na moja ya maombi yetu, Mstahiki Meya atakumbuka, tulikuwa tunamuomba Mungu wale wote wanaochonganisha watu, wale wote wanaofitini, wale wote mafanikio yao ni ya nguvu za giza kwa waganga wa kienyeji, Mungu tunaomba uanike hadharani. Tunamtukuza sana Mungu kwa kuanza kujibu maombi yetu, kwa sababu watu wako waliofanikiwa kwa muda mrefu, watu wamepigishwa shoti. Unamkuta mtu ni mnene kuanzia kiunoni kupanda juu, unajiuliza hii ni nini? Unafikiri labda chakula anachokula, kumbe ni mchanganyiko wa mawazo, hata digestion haifanyiki vizuri. Kwa watu wamepigishwa shoti kweli kweli. Lakini juzi kuona kuna waziri anasimama na kusema hebu twende taratibu, watumishi hawa wasionewe, wasitumiwe kwa mlango wa kisiasa na kuharibu integrity yake. Ilikuwa ni kauli ya faraja kubwa sana. Vinginevyo ungekuja hapa ungeona hata watu wanaitwa kwenye mkutano wanaogopa, wengine wanapotea kwa sababu hawajui nini kitatokea. Unaweza shangaa mtu anasema anakuja waziri tena, Mungu wangu. Lakini leo amekuja na nyuso za furaha. Sio kwamba mshahara umetangazwa jana, lakini furaha walianza kuipata wakijua kwamba tukienda kufanya kazi, bosi wetu, waziri wetu yupo kwa ajili yetu. Na ndio maana unamuona hapo Mstahiki Meya, sio kwamba anang'aa kwa sababu ya taa inavyompiga, la hasha. Ni neema zako Mheshimiwa Waziri, anazidi kutabasamu na kuwa na matumaini. Alikuwa anapaka kila aina ya rangi, lakini wala ngoma haitoboi. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri, unapokuja kuongea na watu hawa, fahamu ni watu wanaokupenda, watu wanaokuheshimu na ni watu wanaokuombea sana. Na mimi huku na msemo wangu tu, anayefanya kazi vizuri heshima yake inalindwa. Mzembe, mvivu, mla rushwa tunamsaidia kukaza spana, kwa sababu ile nati ile wakati mwingine zinalegea kutokana na mambo mengi. Tunavyoikaza ile, tuna uhakika hata tukipita kwenye rough road gari yetu inakuwa iko salama. Na gari yetu ni hii TAMISEMI kuhakikisha kwamba inawahudumia wananchi katika mazingira yote. La mwisho kuliko ya mwisho yote, viongozi wa chama wanakukaribisha sana na wanakusubiri kwa hamu. Baada ya kutoka hapa, ratiba yetu inatupeleka kwenda kuweka jiwe la msingi kwenye jengo letu la utawala. Na jengo la utawala, Mheshimiwa Waziri, ni historia nyingine mpya katika mkoa wetu. Jiji imekaa kwenye jengo la wakoloni la mwaka 1959. Wakati huo mimi, Mheshimiwa Waziri, utakumbuka nilikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na zilianzishwa wilaya hizo mbili, wilaya ya Ubungo na wilaya ya Kigamboni. Na miongoni mwa wakurugenzi waliokuwepo wakati inaanza wilaya ya Ubungo ni pamoja na huyu Kayombo ambaye yuko hapa leo jiji. Wilaya hizo, Mheshimiwa Waziri, zilikuwa mpya, hazina jengo la mkuu wa wilaya, hakuna nyumba ya kiongozi, hakuna hospitali ya wilaya, hakuna chochote, mpaka jengo la halmashauri hakuna. Lakini ndani ya miaka ile mitano tulihakikisha wilaya zote zina kila kitu. Na sisi tulikuwa miongoni mwa watu wa kudesign majengo. Ila jiji hapa ni majungu, ushirikina, wako kwenye majengo ya ukoloni tu. Na hivi tunavyoongea, mkurugenzi ni shahidi pamoja na rasi, watumishi wengi hawawezi kukaa kwenye ofisi ya jiji, wamegawanywa kwenye maeneo tofauti tofauti. Na hiyo inaleteleza kuwa hata na nyaraka za serikali kuwa kwenye mazingira hatarishi.
Unaweza kumlaumu mtumishi ametoa nyaraka, kumbe mazingira ya kazi yenyewe yanafanya nyaraka iweze kuchukuliwa na mtu. Na sisi tumekula kiapo cha kutunza nyaraka. Kwa hiyo tuna imani ya kwamba jengo hili litakapokwenda kukamilika, na ambao leo naenda kutuwekea jiwe la msingi, itakuwa ni faraja kubwa sana na alama nyingine ya pili ya ukombozi wa jiji letu la Arusha kuwa na makazi au kuwa na ofisi ambazo tumejenga wenyewe. Lakini baada ya hapo, Mheshimiwa Waziri, utaenda kushuhudia utiwaji wa saini wa mikataba itakayokwenda kubadilisha sura ya mkoa wetu kwa ujenzi wa stendi na masoko mawili. Naomba makofi mengi sana. Tena ukiwa wa thamani ya zaidi ya bilioni 30. Hii stendi ni mali ya mkoa wa Arusha. Bahati inajengwa kwenye jiji la Arusha. Na stendi zimejengwa katika mikoa mbalimbali chini ya Wizara ya TAMISEMI ambayo kakaangu anaisimamia. Lakini pia katika utiwaji wa saini, Mheshimiwa Waziri, nitakuomba ulizie. Kwa kuwa mradi huu ulitakiwa uanze kufanywa kazi na kujengwa tangu 2019. Mimi nimekuja 2020 nimekuta mradi uko kwenye msingi. Yaani 2019 walikubaliana, ikapita na kwenye bajeti kujenga ofisi ya jiji la Arusha na mikataba ikasainiwa, hawakujenga. Wakaanza kuvutana. 2020 hawakujenga. Na nilikuwa nafuatilia juzi nikatumiwa na clip moja ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Magufuli akilalamika juu ya jiji la Arusha, kwa nini mnashindwa kujenga stendi? Wakati huo akiwa ameteua viongozi wapya akiwataka waje wasimamie ujenzi wa nini? Wa stendi. Kwa sababu tu ya majungu na ushirikina, haya mambo hayakuwezekana. Sasa shoti we mpaka imefika wakati ambao Mungu amekusudia iwe ndoto ya wananchi wa jiji la Arusha na wananchi wa mkoa wa Arusha. Nimewaomba waliokuwepo kipindi hicho ambao ni viongozi wetu, akiwepo mstahiki meya wa kipindi hicho, naibu meya, mkurugenzi madeni, mwanasheria wa jiji wa kipindi hicho, lakini pia nimemwomba aliyekuwa mkuu wa wilaya wa kipindi hicho Dakalo, angalau tuwape cheti cha kutambua mchango wao kwa kuwa walifanikisha kupata eneo la kujenga stendi heka 30. Sasa kwa nini hayakujenga? Ni mvutano uliokuwepo. Kuna watu walikuwa wamewahi wakanunua eneo lile, eneo wakataka serikali ilipe fidia. Ilikuwa ni kama shilingi ngapi meya? 2.8. Yaani walitaka wao, ni kama wanasikia kuna mradi unakuja wa kujenga stendi, wakawahi wakaenda kuwachukua wananchi pale wakawalipa fidia, alafu wao wailazimishe serikali kajenge pale, alafu kishajenga pale ile stendi wao wale bilioni 2 na pointi ngapi? Pointi 8. Mvutano huo huku wakina Bananga alikuwa ndio mwenezi wetu wa mkoa wa Dar es Salaam kipindi hicho, alikuwa ndio mwenyekiti wa mipango miji wa jiji la Arusha. Wameshirikiana na Dakalo aliyekuwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi madeni, mwanasheria, wakapata mdau wa kutoa heka 30 bila 100. Lakini viongozi wa kipindi hicho hawakutaka kwenda kwenye eneo la bure lililochangiwa na mwananchi. Walitaka waende kwenye eneo ambalo litalipwa bilioni 2 na milioni 800 ili wapate ile fidia wale, alafu kwa wakipiga makofi wanashangilia stendi inajengwa, kumbe watu wametengeneza hela kupitia fidia. Msingi huo tumeufuta, tumerudi kwenye eneo lililotolewa na wadau, na leo Mheshimiwa Waziri, wadau hawa utawatambua na utawakabidhi cheti cha kuwashukuru kwa uzalendo wao wa kutupatia heka 30 bila kuingia gharama. Na stendi hiyo itakapokwenda kujengwa, basi itakuwa ni fahari ya watumishi walio wema wanaoweza kusaidia taifa lao, sio wale wanaoweza kutumia zile fursa zinazopatikana kujinufaisha wao wenyewe. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Waziri, niombe tu nifikishie shukrani za dhati kwa Daktari Samia. Ametupatia kilomita 70 mpya za lami.
Na hizi zote zitapita kuanzia kule tunakopenda kula mishkaki kwa Mlombo, itaenda mpaka Bondeni City, itakwenda mpaka JKT, itazunguka, itakuja kutokea hapa kwa ndugu zetu kwenye hoteli ile Fun Retreat. Manake tunatengeneza bypass nyingine yenye urefu wa kilomita 70. Manake kwenda huko ambako Mheshimiwa Waziri tunakwenda kujenga stendi itakuwa ni makazi mapya mazuri sana. Na yule ndugu aliyetoa lile eneo, inabidi uwe na siku nyingine Mheshimiwa Waziri tukusimulie stori za mkoa wetu wa Arusha. Yule mtu aliyetoa lile eneo amepitia machungu mengi sana. Yaani mwananchi amekuja halmashauri ya jiji, ana ardhi yake ya heka 1000. Akaiomba halmashauri ya jiji wakubaliane, anataka kuupanga uwe ni mji. Alafu akakubali na wakasaini mkataba na jiji wa 5% ya mauzo yatarudi kama sehemu ya kuipa jiji kama mapato. Walivyoanza ule mchakato wakasaini mkataba, baadaye akatokea kiongozi mmoja akasema hapana, 5% ni ndogo. Wakaanza kurudia tena. Mheshimiwa Waziri, walienda wakafika mahala yule mtu akataka kunyang'anywa shamba lake lote heka 1000. Kuja siku moja ofisini kwangu, baba mtu mzima analia. Na mradi huu alisaini kwa 2016, 15, 16, 16 nafikiri. Fikiria amesaini 2016. Mtu kaja kwa ajili ya kuiomba jiji tushirikiane ardhi ya kwake. Na kwa nini anataka kumnyang'anya? Yametengenezwa majungu ya kwamba yeye si mmiliki. Kwa nini? Kumbe baba yake aliyekuwa mmiliki kafariki, katangulia mbele za haki. Mtoto anataka kunyang'anywa ardhi ya baba yake. Kwa nini? Kosa lake ndio ili kuchangia heka 30 ili stendi ijengwe. Kwa kuwa zile heka 30 zisingechangiwa, serikali ingekosa sehemu ya kwenda, wangeenda kwenye ile bilioni 2.8. Baba huyo ameumia sana. Mara mwisho niliamua kuita kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, nikaita kamati ya ulinzi wa usalama ya wilaya, nikaita kamati ya mipango miji ya jiji la Arusha, Mstahiki Meya akiwepo, na kwa kweli madiwani wote waliokuwepo wote walisema huyu baba ameonewa zaidi ya miaka 10, mradi wake umesimama na hakuna kinachokwenda. Na ndani yake tukaja kugundua kuna heka 361 zinaonekana kuwa ni bonde na korongo, lakini uhalisia ukifuatilia ndani yake kuna watu wamejichukulia heka 50, wamejichukulia heka kadhaa ili tu kumnyima haki yule mtu mwenye ardhi na apoteze mali yake. Kwa Mheshimiwa Waziri, mnaposikia kelele huko nyingi, mfahamu pia ni wala rushwa na watu wasiokuwa na utu tumewaweka kwenye kona stahiki. Sasa wanalia kwa sauti ya mnung'uno ambao ukiusikia unashindwa kuelewa analilia jambo la kweli au ni uharibifu, lakini ubadilifu mkubwa. Mkoa huu kwa kipindi kirefu watu walifanya kwa shamba la bibi, dhuluma, uonevu, na wengine hata anakuambia nimeonana na Waziri Mchengerwa, jambo lako limeshafika, unatozwa hela, alafu kumbe hata kwako halijawahi kufika. Imefanyika hivyo kuwatisha kupitia TAKUKURU, imefanyika hivyo kuwatisha kupitia majina ya viongozi na mpaka vyombo vya ulinzi na usalama wakiwemo na ndugu zetu ofisi ya Rais. Sisi tulikubaliana na rasi, mkoa huu hautachangisha. Kwa tangu nimeingia mpaka leo hii, Mheshimiwa Waziri, na uhakika na ujasiri kusimama mbele yako, hatujawahi kuchangisha wananchi na wafanyabiashara wa mkoa wa Arusha kwa ajili ya mambo ya serikali. Kila jambo unaloliona, iwe ni kuchoma nyama, iwe ni kufanya Land Rover, tumefanya wenyewe na kushirikiana na timu hii ya watendaji zikiwemo taasisi za serikali. Tulitaka wafanyabiashara tuwape uhuru wao wa kufanya biashara, tusiwaingilie, wabaki na jukumu lao la kulipa kodi. Na mbele yako na ujasiri wa kusema msimamo huo haujawahi kubadilika. Hakuna mfanyabiashara atakayetafutwa kuchangishwa, bali afanye biashara, alipe kodi, na kodi hiyo tutaitumia kuleta maendeleo. Mwisho kabisa ya kisiasa ni kukushukuru wewe. Ziara yako uliyotembelea mwaka jana ilileta manufaa makubwa sana, makubwa mno. Kwanza umetupatia meneja mpya wa TARURA. Naomba simame.
Tuna meneja mpya wa mkoa, lakini pia tuna meneja mpya wa wilaya ya jiji la hapa Arusha. Hao Mheshimiwa Waziri, nilikuomba na ukalizia. Na moja ya sababu ya kuwaomba, kule waliko kuwepo hawajawahi kulalamika hakuna hela. Kama huyo wa Kilimanjaro, hebu simama. Yaani kila tukipita hivi nikichungulia pale kwa kakaangu babu pale, naona anajenga tu barabara za lami. Nikichungulia huko Arusha, tunahangaika kwenye makorongo. Nikimuuliza mtu wetu wa TARURA, vipi? Asema unajua tumeandika barua, budget hakuna. Asema unaishi kwa kuandika barua. Watu wanapambania ndoto zao. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa kutupa, na tayari wameshatoa mwanga mzuri ambao tunaiona dira ya kubadilika kwa jiji letu la Arusha na mkoa wetu kwa ujumla kuwa na barabara zinazopitika. Lakini sambamba na hilo, barabara ambayo uliahidi ijengwe tayari mkataba umeshasainiwa na mkurugenzi. Mkandarasi yuko site au yuko site? Mkurugenzi anatudhibitia kwamba mkandarasi yuko site. Barabara yenye urefu wa kilomita 1.8, hiyo ilikuwa ni ahadi yako pale Eso pale, ambayo ilikaa kwa muda mrefu na imekuwa shida kubwa, na pale zinaunganika kata mbili, Sombetini pamoja na Unga Limited pamoja na